E bana, bado tupo gerezani na hapa nipo na Elias, nipo na Hasani pamoja na Adriano na tupo kuzungumza yale yanayohusiana na masuala mazima ya kimpira. E bana, ni mechi 3.7, vijana wanazidi kuvuja jasho kuwapa furaha Simba Sports. Wengi wanasema kuwa walikuwa hawapati nafasi, sasa wamepata suluhisho la kile ambacho walikuwa wanakihitaji ndani ya Simba Sports. Hasani, nianze wewe kwa sababu game yako ilikuwa ni siku ya jana, kisha tutarudi kwa Elias pamoja na Adriano ambao wao ni wananchi. Habari gani?
Namshukuru Mungu kwa kuamka salama kwa kunifikisha hapa leo hii.
Salama kabisa. Juma Ramadhani Mgunda ulikuwa unamzungumza sana na ulikuwa ni shauku yako yeye apate nafasi ndani ya kikosi cha Simba Sports. Unatazama vipi mwenendo wake kwa hivi sasa kwa mechi tatu alizocheza na alama 7 alizojikusanyia kibindoni kwa hivi sasa?
Mwenendo sio mbaya. Mwenendo sio mbaya, hizi ni salamu tu. Hizi salamu kwa Azam.
Sauti, sauti.
Hizi ni salamu kwa Azam. Ushaelewa? Azam wajiandae. Na mimi nafurahia kwa matokeo nayopata.
Watu wanasema sauti, ndugu yangu, mbona mnashinda raha hamna?
Mimi nafurahia matokeo.
Elias, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko fresh?
Kwa heri kabisa.
Mishe zinaendaje?
Mungu anasaidia kaka.
E bana, umeangalia mpira au hujaangalia? Maana mashabiki wengi wa Yanga nikiuliza, game ya jana sijaangalia.
Game nimeangalia.
Umeangalia?
Nimeangalia game.
Una lipi la kucomment kwenye mchezo wa jana?
Unajua kwenye ligi yetu hapa hamna mtu ambaye hajaonewa. Wale jamaa kweli wameonewa, lile lilikuwa goli halali. Ila sema kosa walilofanya wenyewe, unavyokuwa kwenye ligi yetu hata makocha wenyewe wajaribu kuambia wachezaji. Wanajua kabisa kwenye ligi yetu si hamna VAR. Unapokuwa unajaribu kutaka kumlalamikia refa, angalia kwanza mpira ushatoka. Wale jamaa walikuwa wana react. Sasa una react ukiwa mpira bado huko uwanjani.
Ndani.
Wale jamaa wameshapiga goli. Kweli wenyewe kwa waliopo jirani wameona mpira umeingia kwenye nyavu, wakamkimbia refa kwenda kuongea naye wakati jamaa wanafanya transition. Yaani wao Simba wakati wanaenda kushambulia wenyewe wanamkimbilia refa. Jamaa wameenda wamefunga goli. Magoli ya Simba yote yako halali na lile goli wanahalali. Kwani Simba wamekataa goli? Simba hajakataa goli, alikataa goli ni refa. Kwa hiyo kama wana Simba wana haki ya kufurahia kwa sababu yale ni makosa ya kiuamuzi.
Kumbe sio Simba ya kulaumiwa,
Kwani Simba wamekataa goli?
ila ni mwamuzi ndo anapaswa kulaumiwa.
Mwamuzi anapaswa mimi wanaona wanaopaswa kulaumiwa wenyewe Tabora. Kwa sababu wanaona goli kabisa refa hajaita kati. Unaendaje kumkimbia refa baada ya kupata ya kwenda kula
Walikuwa wanalalamikia kile ambacho wanahisi ni haki yao na wanaona kuna namna maamuzi yamefanyika ambayo si sahihi.
Sasa unaenda kulalamika ikiwa mpira bado unachezwa uwanjani na unajua kabisa kwenye ligi yetu hamna VAR. Kwani mara ngapi makosa kama yale yanatokea? Yaani sisi sasa hivi tujifunze kuwa makosa uwanjani yapo na hivi yataendelea, sio kama yameisha, makosa yanaendelea kuwepo. Lakini hata viongozi makocha wenyewe wafundishe wachezaji kuwa bana, linapotokea kosa kama hili msimfuate kwanza refa, hakikisheni mpira umeshatoka nje. Mpira uoga wanamfuata refa ikiwa kama tayari iko faulo au mpira ushatoka ndio mnaenda kumfuata refa. Hata tunaangalia Ulaya wanavyocheza mpira, kocha refa anaenda kuangalia kwenye VAR, sio baada ya move kufa. Mpira ushatoka ndo refa anaitwa kwenda kuangalia VAR, lakini sio mpira unachezwa refa anaitwa, hamna. Kwa hiyo wenyewe tukao waangalie. Kwani wenyewe wachezaji waangalie mpira wa Ulaya she? Sisi mnajifunza kutokana na watu wanaojua kwamba bana mpira ushatoka, sasa hivi sasa ndio muda wa kwenda kumfuata refa akajiridhishe. Kwa hiyo wenyewe
Kuna kuangalia, alafu kuna joto la kimpira lile, umefanya jambo limetokea, naona Tabora wenyewe.
sasa lile joto limemuumiza nani? Kwa makosa yao wenyewe. Sawa goli, mmereact baada ya muda gani? Mnareact mpira ukiwa unachezwa. Jamaa wale Simba hawana kosa. Wenyewe wanaona refa kakataa goli, wanachukua mpira wanaenda kuweka mpira nyavuni. Sasa utalaumu nini Simba? Kwa kuna muda hata sisi sawa na Yanga tunaumia. Tunaumia kwa sababu wale watoto wameonewa, lakini wenyewe nao wale washakuwa watu wazima, sio kama watoto kiasi hicho. Wana watu washacheza ligi muda mrefu. Yule Masudi Juma keshafundisha kwenye ligi yetu hadi keshafundisha Simba, anajua kabisa atakao waambie watoto bana, move kama hizi unahakikisha mpira umetoka au ameshaua move ndio mnaenda kumfuata refa. Lakini hapo mlichokifanya ni makosa yenu wenyewe. Kwa hiyo kuna muda tusilaumu timu, tunalaumu marefa na wachezaji wenyewe wa Tabora.
E bana, nilimsikia moja ya shabiki akizungumza kulingana na furaha ambayo ameanza kuipata au imeanza kurejea ndani ya Simba Sports. Anadai kuwa kwa hiki ambacho Juma anakifanya kwa timu, rotation anaoifanya kwa vijana, angekuwepo Abdelhak Benchika angempeleka mahakamani. Ni moja ya mtazamo wake. Wewe unatazama vipi kwa hivi sasa mwenendo wa Juma Ramadhani Mgunda?
Kwa hawa jamaa mimi ninavyowaona kwa sasa hivi waendelee kuwa na furaha hivi hivi, kwa sababu hawa jamaa katika hamna mashabiki ambao wanajisahau sana kama hawa jamaa. Yaani sasa hivi washaona wanashinda hizi mechi, washaona timu yao iko vizuri. Yaani iko vizuri. Unajua anaweza kaja dirisha la usajili wakajisahau kuwa na matatizo. Kwa hiyo mimi yani kwa ninachoomba waendelee kushinda, kwa sababu hawa jamaa washajisahau kuwa timu yao ni mbovu. Kwa hivyo wanavyoshinda dirisha la usajili linakuja wanajisahau kabisa. Sisi tumeona sisi ligi tushamaliza. Umeona sasa hivi tunaongoza ligi, tuko Azam, tuko nani CRDB Federation, bado rais umuoni yuko nje anatafuta wachezaji. Yaani wenyewe ambao nafasi ya tatu wako nafasi ya tatu, nafasi ya pili wanaitafuta kwa tochi, wapo wamerelax wanashangilia ushindi. Sisi ambao tuna uhakika wa ubingwa tuko nusu finali ya CRDB, lakini bado rais wetu yuko nje anatafuta wachezaji. Yaani kama hatuliziki na hichi tunachokipata sasa hivi. Lakini wenyewe wako busy wanashangilia kwambia Mgunda anashinda kwa magoli yao ya dhuluma kama jana. Sasa waendelee hivi hivi, sisi wenyewe tunawaambia timu yenu iko vizuri, Jobe tunamuona kama Haaland, endeleeni kushangilia, maumivu mtayapata tu. Hivi hivi sisi tunashukuru Mungu.
Unamsikia Elias anachokizungumza, nyie mnasaulishwa matatizo yenu, wao wanaendelea kujenga timu yao.
Sio kweli, sio kweli. Kwa sababu hii sasa hivi tunapambania kwanza nafasi ya pili. Lazima tufurahie kwa sababu kila matokeo tunapata tunafurahi kwa sababu tunapambania nafasi ya pili. Na tukifamasia nafasi ya pili tukaikosa. Ndio maana tuna performance ya Mgunda na timu inapokwenda, yani tunaona aenda vizuri kabisa. Ushaelewa? Kwa hiyo hatuwezi kuja tuseme tunune. Umeona? Na mechi ya jana kusema kumlaumu sijui refa sijui. Ndio maana hata mimi unajua wanaofungia fungia marefa juu mambo offside hao, mimi nawashangaa. Unajua hata Ulaya goli kama lile refa kama hivi hawezi kuliona. Kama lile goli sio goli. Lazima ndio kwa kupata usaidizi wa VAR. Kwa ile pale goli clear kabisa, halina shida na Mgunda sasa hivi yani flight inarudi sasa hivi kama zamani. Si unajua? Guardiola mnene Juma Mgunda. Unaelewa? Jitu jitu liko pale sasa hivi. Na flight na ile salamu kwa Azam. Kwa sababu nimesikia sikia kwa Azam utoboi. Kwa sasa Mgunda ndo ataazilishia. Ushaelewa? Kama nastahili kuwepo hapa. Ushaelewa? Yaani Mgunda ndo ataazilishia kama nastahili kuwepo hapa. Au si ndo atasikia kwa sababu viongozi wa Simba wao sababu kama wanaingiwa na kitu hivi. Unaona timu inaenda vizuri kabisa. Umuongeze watu tu Mgunda. Unakuta unaleta mtu mwingine. Ushaelewa? Wamwamini Mgunda, wampe timu. Amalize nao, wampe timu ya kwake. Ushaelewa? Msimu mzima. Tuamini mbona yule pale kaweza ile kocha Ivory Coast kafukuzwa mzunga kaeka kwenda kuchukua kombe. Kwa nini simwamini Mgunda? Wamwamini Mgunda. Shele, wampe watu. Na ndio maana sasa viongozi sio viongozi wetu, sio watu wa mpira. Wakipigwa pressure kidogo wanabadilisha kocha. Kwa sababu za makocha wengi jua mawakala, unajua kitu kama hivyo. Makocha wengi hawa kigeni wengi mawakala. Mtu anapewa timu, Jobe amemkimbiza wewe, anakuleta mtu kama Jobe. Ushaelewa? Si mtu wake. Zola Meka yule mlete mzungu, akatole fullback namba sijui kutoka Elmelek sijui kutoka wapi. Akasema hiki tumemfukuza tunaona Onyango hafai, kumbe bora Onyango kuliko yule. Ndio kitakujua makocha wengi Afrika wengi mawakala. Sasa mtu akikaa hapo, oh, acheje makocha wetu wazawa, ukimpa timu aenda kumchukua mtoto wa mjomba wake, sijui mtoto wa nani, na anakuja kumsajili. Hakuna, Afrika nzima ndo tuko hivyo. Ushaelewa? Wampe timu Mgunda, muamini Mgunda atatufikisha mbali.
Jeuri ya uwepo wa Pep Guardiola mnene ya Hasani inatoa tafsiri ya kuwa mechi dhidi ya Azam hana wasiwasi nayo. Tarehe 9 ni siku ya Alhamis, dimba la Benjamin Mkapa. Wewe unatazama vipi Mzizima Dabi hapa?
Mzizima Dabi, Azam wataingia kwa ufundi, hawa jamaa wataingia kwa hamasa. Maana kocha wao mwenyewe alishasema, mimi kikubwa sana wachezaji wangu waga nawapa hamasa. Kwa sababu naongea na mtu ambaye ana kocha hana rekodi yoyote. Unajua sasa hivi tunaenda kila kitu kinaenda kwa namba. Kocha wao hajawahi kubeba kikombe hata cha uji. Ama kocha alionayo yeye mwenyewe alishadhihirisha kwamba na mimi ni kocha wa hamasa, wachezaji wangu nafundisha watu wanaojua mpira. Kwa hiyo mimi ninachoenda bado ni kuwapa hamasa. Sasa wana kocha ambao wanawapa hamasa wachezaji. Na washukuru Mungu tu wana Mgunda, ikiwa mimi nimeshamalizana nao. Sasa fikiria ungekuwa unakutana na Gamondi anaenda anaenda kimahesabu na kocha anaenda kwa hamasa. Mimi nachomshauri ndugu yangu, pigania nafasi ya pili. Pigania nafasi ya pili mwakani uende klabu bingwa.
Sasa nitaongea naye nini? Huyu hana cha kuongea sasa hivi.
Anarudisha matumaini.
Anarudisha matumaini, hamna shida. Wenyewe wakaanga, mimi nitakuwa nimekaa kesho kutwa naangalia. Unajua mimi kesho kutwa nakaa kwenye TV naangalia nani anataka kunifuata. Sio nani anataka ubingwa. Nani anataka kunifuata tukacheze naye klabu bingwa. Ni mimi naangalia kwamba sasa hivi huyu Azam mimi nishamsaidia, huyu jamaa nishampiga, Azam nishampiga. Kwa hiyo mimi nachokaa naangalia, kila mtu nishamsaidia kwa upande wake. Angenilaumu angesema na Azam kakupiga mara mbili, wewe ndio umemsaidia, si unajua? Kwa hiyo wenyewe watajuana nani atamshusha mwenzie ili wanifuate niende nao klabu bingwa. Kwa sababu kama ubingwa wenyewe wanajua, au ndugu yangu una matumaini ya ubingwa?
Nafasi ya pili.
Unasikia? Kwamba nilipo mimi hawezi kufika yeye na mwenzie. Kwa hiyo nani atanifuata niende naye klabu bingwa?
Edwin Balua tunaona anaonyesha njaa ya nafasi ambayo alikuwa haipati kwa muda, hivi sasa anaipata na anadeliver kile ambacho anacho na alisajiliwa kukifanya ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mwenendo wake unautazama vipi na yeye ndani ya Simba Sports toka Juma Ramadhani Mgunda akamwamini katika mechi ya kwanza dhidi ya Namungo, amerudi hapa na bado tunaendelea kuona namna ambavyo anawapa furaha mashabiki wake na anakizi matakwa ya kile ambacho wana Simba walikuwa wanadhani wanakikosa.
Kwanza Balua Benchika alikuwa anamkosea. Ushaelewa? Benchika alikuwa anamkosea Balua, Benchika alikuwa anamkosea Chasambi. Ushaelewa? Nadhani unaona sasa hivi unaona sasa performance watoto wanavyoonyesha. Unaona Balua sasa hivi hadi Kibu Denis sasa hivi tushamsahau Kibu Denis siku mbili tu. Mambo anafanya Balua.
Kwa Balua amewasaulisha.
Sasa mjomba uone au vipi? Anajisaulisha.
Mimi nakuuliza wewe, Balua amewasaulisha? Yaani anachokifanya Balua amewasaulisha kabisa, kama kuna Saido pale Simba.
Nakwambiaje? Huyo Kibu Denis sasa tushamsahau. Huyo Kibu Denis mezani mashauri viongozi wa Simba.
Mapema
Wasimng'ang'anie Kibu Denis. Ushaelewa? Kibu Denis wasimng'ang'anie kwa sababu watoto tunao wale pale. Kama taka tuongeze mzaa mwingine, twende Azam pale, kuna mzawa pale anafaa vizuri.
nani huyo?
Idi Suleiman Nado.
Aje Simba Sports.
Sasa kumbe vipi? Wewe hapa Nado hapa Kibu nenda unataka kwa nani? Hapa Nado hapa Kibu nenda kwa nani?
Wewe tayari ushampendekeza huyo kwako.
Umeona? Ushaelewa? Idi Nado sasa hivi, yani kama tunataka mzawa, ushaelewa? Tukachukua Idi Nado tulete pale. Ushaelewa? Winga anafunga, winga ana assist Idi Nado. Ushaelewa? Sema kwa sababu hachezi Simba, mimi na imani, au hachezi Yanga. Yule Idi Nado kama angecheza Simba au Yanga, sasa hivi tulikuwa tunamuimba wote si hapa. Haki ya Mungu vile sio siri. Ushaelewa? Kwa hiyo tuseme yani wewe mchezaji sijui anafahamu watoto wetu wana mpira mgumu kuliko kuona mpira mwepesi. Ushaelewa?
Nani sasa anasababisha mpira uonekane?
Kibu Denis. Maana akichukua mpira, ushaelewa? Na kata unakichukua mpira unachukua mali unaanza pale unapiga pale unaachia. Ushaelewa? Ndio mpira kisasa. Yaani mpira hata mtoto mdogo akiangalia kumbe mpira songo sio nitumie nguvu kubwa. Ushaelewa? Lakini Kibu Denis anaonesha mpira unakuwa kama vile uingie jimu, sijui ubebe vyuma, staili yake. Umeona? Ushaelewa? Idi Nado yule ana mwili mkubwa yule mtoto. Kama naogopa ingieni kwenye profile ya Idi Nado afu angalieni namba zake. Anafunga ikiwa Mbeya. So anafunga ikiwa Ndondo Cup, akafunga ikiwa Mbeya City na kazifunga timu zote mbili hizi, Simba na Yanga. Zote kafunga. Azam mwenyewe kusikia Idi Nado anataka mwache usikii. Wanakuja tena wanakalia kwenye mbao ndefu wageni baadhi pale. Si unajua Idi Nado anaanza. Kwani tusitoe macho kwa mtoto mzawa? Tuache hii bla bla sijui. Unajua mimi sitamtia viongozi wangu, mimi nawashangaaga sana rafiki yangu. Na kama tunalia viongozi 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 viongozi. Wakipigwa pressure kidogo tu.
Kwa kutunza muda, tuanze kwa Elias kisha tutamaliza kwako. Elias, una lipi la kumwambia Hassan? Ni hilo tunalotaka kusikia kutoka kwako. Una lipi la kumwambia Hasani? Na nitamuuliza swali hili pia Hasani. Una lipi la kumwambia?
Hasani mpira wa jana Hasani alikuwa astahili kupata point 3. Ila asema sometime wachezaji wa kigeni wanakuja kutufundisha kitu. Unajua jana watu wanashindwa kuangalia tu alichokifanya golikipa wa Simba. Angekuwa golikipa mzawa angesababisha jana refa aende hata aanze kufikiria mara mbili mbili kuhusu ile goli. Ukiangalia ile movement ya goli, Golikipa wa Simba alivyoona tu mpira huu au eleweki, kauchukua movement ya haraka kaanzisha. Maana angekuwa golikipa mzao pale, magolikipa wazao kuna la kujifunza pale. Yule jamaa ndo kasababisha mpaka matokeo yamekuwa hivi. Yule Ayubu alikuwa ameshaona hili limeshakuwa goli. Ili kuzima hizi kelele kwa sababu refa hajaita kati. Yule jamaa alichukua mpira moja kwa moja, kaurusha, umeenda kuanzisha, umeenda kuzaa goli. Kwa hiyo kuna muda mimi nampa pongezi kumpata yule golikipa. Golikipa naye kachangia yale matokeo kwa vile. Maana alipopata mpira, wewe angalia tu movement, wewe angalia ile lapse ya goli ilivyotokea. Yaani golikipa akageuka tu kaona mpira huu, watu hata bado hawajaanza, hata wachezaji wa Tabora bado hawajaanza kumkimbia refa vizuri. Kachukua kaanzisha mpira, watu wanashangaa shangaa limeenda kuwa goli. Kwa hiyo kuna muda wachezaji wa kigeni wanafundisha kitu cha tofauti kidogo wachezaji wetu wazao.
Hasani, kwa kumalizia unamwambiaje?
Kwa kumalizia, lile goli ni goli kwa sababu huyu kaangalia kwenye TV, sisi refa alikuwa uwanjani. Sasa yeye alikuwa kwenye TV na alikuwa uwanjani, nani anaona zaidi? Shelewa, lile goli clear kabisa. Shelewa, kama refa kakubali lile goli. Shelewa. Mimi kwa kumalizia ndo hilo. Lile ni goli clear, limefungwa. Kama lisinge goli refa singe kakati. Shelewa, refa angekakati. Kwa hiyo hapa ni
Umekula nini? Maana unachanganya mada hapa. Goli gani unalosema wewe? Au hujaamka vizuri?
Nieleweshe.
Mimi nasema hivi. Simba jana hakustahili kupata pointi 3. Kwa sababu goli alilofunga Simba la pili ndio lilitokea kwenye utata wa goli alilopata Tabora. Kwa hiyo ninachosema golikipa wako alifanya vizuri. Baada ya kuona mpira ule bado upo kwenye utata, alichukua kaanzisha haraka haraka likaenda kuwa goli. Hamna goli la Simba lenye utata hata moja. Yote magoli halali. Goli la Tabora lililokataliwa.
Tabora.
Ehe. Alichokifanya golikipa wako kageuka, kachukua, sio goli, si ndio maana alikuandikwa.
Ile sio goli.
Ila wewe kwa macho yako ulivyoona?
Kwa macho yangu? Sio goli. Vipi? Macho yangu vipi?
Mbona alikubali kama goli clear, goli safi? Wewe ulikubali wewe?
Zangu mimi.